CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mtazamaji, jina langu naitwa Nicholas King Mwanarusi na hii ni Global TV. Leo nipo na Mheshimiwa Magdalena Sakaya, mbunge wa Kaliua. Tunazungumza mambo mbalimbali. Mheshimiwa huyu amekuwepo bungeni takribani kwa misimu mitatu. Sasa tunataka tuzungumze naye. Mheshimiwa, bunge hili la 11, wewe kama mbunge ambaye umekuwepo kwa awamu tatu tofauti, bunge hili la 11 unalizungumziaje?
Asante sana. Nalizungumzia bunge la 11 kama bunge ambalo kuna baadhi ya mambo ambayo yamefanyika vizuri, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo pia hayakwenda vizuri. Na nikianza kuzungumzia kwamba tofauti ya bunge hili na mabunge yaliyopita ni kwamba ni bunge la 11 ambalo halikuwa wazi kwa wananchi. Kwa sababu ni bunge pekee ambalo limezuia wananchi kuliangalia kuwa na bunge live moja kwa moja. Kwa wananchi mpaka walikuwa mpaka at least online TV nini. Kwa hiyo wananchi walikuwa hawapati ile freedom ya kuangalia wawakilishi wao wanavyotekeleza majukumu yao ndani ya bunge kwa uwazi kama ilivyokuwa.
Mazuri ni yepi sasa?
Mazuri yaliyofanywa ndani ya bunge hii, kuna baadhi ya sheria mbalimbali ambazo tulikuwa tunapiga nazo kelele miaka mingi, zilikuwa hazijaletwa kwa ajili ya marekebisho. Kwa mfano sheria za madini, za kudumisha madini, sheria za kutunza maliasili, za umiliki wa maliasili zetu sisi wenyewe, sheria za walemavu ambazo tumepigana miaka yote, sheria za wasiojiweza ambazo tumepigana nazo miaka yote, sheria ziko sheria ambazo kiukweli tulikuwa tunahangaika nazo muda mrefu, lakini ndani ya bunge hili la 19 zimeweza kuleta na zikaweza kufanikiwa. Lakini kingine ambacho zikaweza kupitishwa na bunge na sasa hivi zinatumika. Lakini kingine ambacho pia kizuri ambacho kimefanyika pia ni bunge ambalo limepitisha miswada miwili muhimu sana. Mswada wa kwanza ni mswada wa sheria ya REA, ya mamlaka ya umeme vijijini. Na mswada wa pili ni mswada wa sheria ya kuundwa kwa mamlaka ya maji vijijini. Miswada hii miwili naiona ni muhimu sana kwa sababu ni maswada ambayo imekwenda kugusa wananchi moja kwa moja. Tulikuwa tuna matatizo makubwa sana ya kuwa na umeme vijijini, na kulikuwa hakuna namna ya wananchi kuweza kupata umeme. Kwa hiyo umeme ulikuwa ni kama anasa vijijini. Lakini baada ya wabunge kupiga kelele kwa namna gani tufanye tuweze kuwa na chombo kitakachoweza kuhakikisha kwamba tunasambaza umeme vijijini, tukaja na mapendekezo ya kuwepo kwa kuanzisha kila mtu anaponunua mafuta kwenye sheli, mafuta yawe ni ya taa yawe ni ya gari, ukatwe 10 shilingi 10. Ile shilingi 10 inakuwa kwenye mfuko ambao ni refest, mfuko ambao unatunzwa, ule mfuko usambaze maji vijijini. Tumeona impact yake kubwa. Kwa hiyo leo maeneo mengi karibu nchi nzima, maeneo vijijini ambapo kulikuwa hakuna TANESCO ilikuwa inashindwa kusambaza umeme, leo REA imepeleka umeme. Lakini tukaja na sheria ya maji. Tulikuwa tatizo kubwa la maji Tanzania, tuna shida kubwa sana ya maji Tanzania. Na kulikuwa maeneo vijijini ndio crisis kubwa. Wakina mama wanapata shida sana sana sana. Tumekuja na sheria hiyo mwaka juzi, tumekuja kuanza kutoa mapendekezo, lakini mwaka jana ikapitishwa. Sasa hivi ina mwaka mmoja tu tumeanza kuona impact yake. Leo kwa mfano mzuri ni mfano wilaya ya Kaliua. Ilikuwa ina mradi wowote wa maji, wowote. Lakini leo kuna karibu miradi mitatu inayoendelea ndani ya wilaya ya Kaliua. Kutokana na kwamba sasa hivi kuna mfuko wa maji ambao kazi yake ni kupeleka maji vijijini. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamefanywa na bunge ambayo ni mambo mazuri.
Mheshimiwa, bajeti ya trilioni 34 imepitishwa. Nataka kujua na wananchi wanataka kujua pia kwamba wewe kama mbunge wa chama cha CUF umeunga mkono au umekataa, umeipa ndio au umesema
Mimi nimeunga mkono.
kwa nini?
Nimeunga mkono kwa sababu bajeti, mimi nimeshiriki bunge kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yapo mambo ambayo tunataka yakatekelezwe. Na yapo kwanza mambo ya kitaifa ambayo nataka yatekelezwe, lakini mambo ya kwenye jimbo langu ambayo nataka yatekelezwe. Kule ndani ya bunge bajeti iliyopita leo ambayo imepitishwa leo, kuna mimi Kaliua najenga hospitali ya kisasa ya wilaya. Kuna bilioni 1 ambayo imetengwa, nataka itoke iende kafanya kazi ya kumalizia ile hospitali ambayo tumeshaianza kwa nguvu za wananchi. Lakini kwenye bajeti hii kuna mradi mkubwa wa maji, kutoa maji Victoria kuleta mpaka Kaliua.
Tuweza ni mradi wa Ziwa Victoria. Unakuja Tabora, unakwenda Urambo, unakuja mpaka Kaliua. Unatakiwa kutekeleza ndani ya mwaka huu. Na ndani ya bajeti hii kuna barabara. Kuna barabara yangu ambapo ndani ya barabara Kaliua kuna kilomita kama 48 kutoka eneo kutoka Zilambwa kwenda mpaka Chago. Bajeti yake iko ndani ya bajeti ya mwaka huu. Nataka iende ikafanye kazi hiyo. Lakini kuna mambo mengine, kuna mikopo ya wananchi, mikopo ya elimu ya juu ambayo ipo. Nataka itoke iende ikafanye wananchi, japokuwa haitoshi, haijakidhi haja, lakini itoke. Kwa hiyo mimi kuna mambo ambayo ni kweli kwamba haijakidhi mahitaji yote, na huwezi kupata bajeti ambayo inakidhi 100% ya requirement kwa maana ya mahitaji, lakini tunataka kwamba kile kilichotengwa kiende kikatoke, japokuwa wengi wanakataa kupitisha bajeti kwa sababu kwamba kinachopitishwa na bunge hakitoki kwenda kufanya kazi. Lakini unasema kwamba hata usipo support budget still yet bado kila hata kile kidogo kilichotengwa bado hakitapata fursa ya kutoka. Kwa hiyo nimeunga ili kwamba miradi mikubwa ikatekelezwe, lakini pia miradi ya ndani ya jimbo la Kaliua iende ikatekelezwe ndani ya mwaka huu, tuhakikishe kwamba kuna impact wananchi waweze kuona ile ambayo imetengwa kwenye bajeti ya kwenda kufanywa kazi.
Miradi ya kimaendeleo ambayo imefanyika katika jimbo lako, na hii yote ni kwa sababu mingine ulikuwa unapiga kelele na serikali imeweza kuchukua hatua ya kuitekeleza yale ambayo ulikuwa unayapigia kelele. Nadhani na wewe mwenyewe umesema wenzio ambao walikuwa vyama vya upinzani wamechukua fursa hiyo, wameamua kurudi Chama cha Mapinduzi ili kwenda kuunga juhudi, wanaunga mkono juhudi. Wewe kwa sababu serikali imefanya haya na hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, tukutegemee lini wewe kwenda CCM ili ukaunge juhudi moja kwa moja?
Mimi sitegemei siku yoyote wala mwaka wote kuhama chama. Chama changu Chama cha Wananchi CUF, na wananchi wa Kaliua wamenichagua wakijua huyu ni mbunge wa Chama cha Wananchi CUF, na nimewatumikia kwa muda wa miaka 5. Wameona impact ya mbunge wa upinzani Sakaya, miaka 5 kazi aliyofanya, kazi ambayo haikuwahi kufanyika miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye niko pale palifanyika mazuri nayapongeza na yasupport. Ifanyika mabaya na uhuru wa kukosoa na kukemea, ndivyo ninavyofanya. Kwa hiyo yale yanayofanywa mazuri na serikali mimi nayaunga mkono yaendelee kufanyika. Lakini pia pale ambapo naona kabisa hapa pana shida, na huwa nimekuwa nakosoa siku zote, kama nilivyo nimekosoa kwamba bunge limeacha kuwa live, lakini pia tumenyima mikutano ya kisiasa kwa muda wa miaka 5 sasa. Na yapo mengi ambayo yale ambayo yanafanyika ambayo naona kabisa haya sio sahihi, na yapinga, nitaendelea kuyapinga siku zote, na uhuru huo na katiba inanipa fursa hiyo.
Ni mambo gani matatu ambayo unadhani serikali ya Chama cha Mapinduzi yamefanya katika jimbo lako na upo huru kabisa kuyasema?
Mimi naweza kusema kwanza sio serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ukianza kusema hapo nakataa, kwa sababu fedha ya kutekeleza miradi sio ya chama, ni ya Watanzania wote, na fedha hiyo inalipwa ni kodi za Watanzania wote. Kwenye kulipa kodi haichagui kwamba huyu ni chama fulani, huyu ni chama fulani. Kila Mtanzania analipa kodi. Ukienda kuuza yai umelipa kodi. Ukienda kuuza mchicha umelipa kodi. Unaendesha gari barabarani umelipa kodi. Kwa hiyo kodi za Watanzania wote. Kwa hiyo serikali inatekeleza miradi kuendana na yale yaliyokusanywa kwenye kwa maeneo ya wananchi. Kwa hiyo yaliyofanywa na serikali ambayo iko madarakani, yaliyofanywa ambayo ni mazuri, mojawapo la kwanza ambayo naweza kusema, cha kwanza kabisa ambacho naweza kusema kwa kimefanya kitu ambacho huko nyuma kilikuwa hakipo ni kuwepo kwa miradi ya maji. Miradi ya maji. Cha kwanza kabisa miradi ya maji. Cha pili kuhakikisha kwamba kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na swala la uwajibikaji wa watumishi. Hiyo lazima nikiseme wazi kabisa.
Cha tatu, mheshimiwa.
Lakini cha tatu pia ni kuwepo kwa miradi ya umeme katika nchi nzima, ambapo maeneo ambayo hayajaguswa ni machache. Kwa hiyo yapo mengine ambayo yanaendelea kufanyika. Kwa hiyo hayo ni masuala ambayo naangalia yako wazi kwa mtu yoyote, lakini pia kuna masuala ya miundombinu zinaonekana yanajengwa.
Zungumza bajeti ya trilioni 34 imepita. Sasa tunaitoa bajeti hii kwenye makaratasi, tunataka tuipeleke kwa wananchi wa Kaliua. Unaiona vipi bajeti hii tukiipeleka kwa wananchi wa Kaliua? Inaaksi maisha ya wananchi wa Kaliua?
Nashukuru sana. Kama itakwenda kutekelezwa kama ilivyopangwa, ilivyopitishwa na Bunge. Maana kupitisha ni kitu kimoja, utekelezaji ni kitu kingine. Na matatizo makubwa tunayopata kwenye bajeti ya serikali miaka yote ni kushindwa kutekeleza bajeti inayoidhinishwa na Bunge angalau kwa 50%. Angalau kwa 50%. Kwa sababu ukiangalia kila sekta, kila wizara ina changamoto zake, lakini wanaleta mapendekezo yao. Na ujue kwamba mfumo wetu wa bajeti wa nchi yetu unaanzia kwenye ground, unaanzia kwenye serikali za mitaa, unaanzia kwenye vijiji, unakuja kwenye WDC kwa maana ya kata, unakuja kwenye ngazi ya halmashauri, unakuja kwenye taifa. Kwa hiyo unaposhindwa kumtekelezea wizara straight, una trickle down kwenda chini. Kwa hiyo ile impact inakwenda mpaka wananchi wale ambao wa chini kabisa wa kule vijijini. Kwa hiyo Kama itatekelezwa kama ilivyopangwa, maana yake ni kwamba mipango ya wananchi ambayo imepangwa kuanzia kwenye ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, ngazi ya halmashauri itakwenda kutekelezwa. Lakini shida yetu ni kuwa kwamba mara nyingi haiko. Kwa hiyo naomba kwa sababu ni bajeti ya mwisho kwenye awamu ya Mheshimiwa Rais ya mwisho miaka 5, ahakikishe kwamba ameitekeleza kwa asilimia, haiwezi kuwa 100, lakini angalau asilimia 85 au 90 itekelezeke.
CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.